Njoo, njoo, njoo. Kama vipi ni Chinga TV kutoka hapa hapa maeneo ya Rabai, na leo asubuhi ndani ya Rabai Mwele. Vipi Mwele? Mwele kuna vijana wenye wamejitokeza na kufunga barabara na kuchoma nani magari katikati ya barabara. Sijajua nini cha kiliendelea, lakini kuna mmoja wetu ambaye kwamba tuko naye hapa atakuwa ni mwenye kutueleza nini cha kinaendelea na mbona wafunge barabara. Bro, mambo vipi?
Shukuru sana, sijui
Fresh kabisa. Naona hapa mmefanya hivi vitu, sijui kuna nini cha kinaendelea.
tumefanya kwa sababu kuna haki zetu fulani fulani hapa tunanyimwa, kwa sababu sasa maaccident yanaendelea kufanyika katika huu mtaa ama katika hii barabara kubwa. Si accident ya kwanza, ni accident kama ya sita ina watu wanakufa.
Kama
Kama jana tayari watu watano wote wameenda na mmoja ndio huyu kwa mauti kutoka sasa hivi. Lakini tunalia haki yetu itekelezwe.
sasa kuchoma hivi mnaona ni sawa kabisa, serikali inaweza sikiza ama mmefanya hivi kwa madhumuni gani?
Njia lazima ikwe moto ino.
Tumefanya kwa madhumuni, serikali ikiona hivi itataka kujua kuna nini chaendelea, na ambapo sasa wakijua ndo watatutengezea ile haki yetu ambayo tunahitaji, ambayo tunahitaji bumps, mataa na mataa.
Mnahitaji bumps? Mshaelezea mbunge wenu ama mshaelezea wahusika wenye ambao wanafaa kuwazungumzia, ama ndo kwanza mmeanza kufanya hivi ndo waone?
Tushaelezea sana, si mara ya kwanza ajali hii kama ya sita.
Hii ni kama mahali hapa hapa.
Tushaelezea hii maeneo haya tushaelezea sana, hata bwana Kenga anajua kila kitu cha kuendelea, lakini kama anatupuuza anafanya wengine, lakini hapa kwetu hataki kurekebisha, na hapa ndo mtaani kwake.
Na sasa kutokea mwanze kufanya harakati hizi mpaka saa hii, ni nani mwenye amewajibika ama nani mwenye amerespond matakwa yenu?
Hakuna mtu yoyote isipokuwa tu ofisa polisi kwa wanapita na ndio wao ndio wakaongea na mkubwa wa contract ya hii barabara, akasema anatoka mahali yupo aje angalie, then yeye ndo atajua atafanya nini. Mpaka sasa ndio tuko hapa kwa kungojea, lakini sisi tuko kwa maandamano ya amani. Tunataka tu haki yetu dhidi ya watu wenye wamepoteza maisha yao, maanake wengine ni wazazi na wengine ni vijana wetu hapa kwa mtaani.
Sawa, nimesikia. Na mnaonaje mkaondoa serikali ikaja ikawasikiza?
Hatuwezi ondoa kwa sababu tukiondoa itakuwa sasa kama tumefungia mbuzi vita na hakuna kitu ambacho kitafanywa.
Hatuwezi ondoa mpaka waweke bumps hapa. Tushasema mara nyingi sana. Tushasema mara nyingi.
Hata huyu ndugu yangu ana ushahidi kamili, tukiondoa itakuwa ni shida.
Tushasema mara nyingi mambo ya bumps hapa. Tushasema mara nyingi mambo ya bumps na wajiweka. Kwa hivyo hatuwezi ondoa mpaka waje tuwekee hizo bumps hapa.
Sawa.
Ah.
Sisi tumelani sana haya mambo yanayotokezea hapa, ni karibia ya mara ya tano ino. Tunataka hapa kuwekwe nini bumps na taa.
Bamsi na mataa.
Sawa, kama ulivyosikia msikilizaji, mahali popote pale ulipo, hapa nilipo niko ndani ya Mwele na
Bam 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 bam
Bam bam bam bam.
Bambam, Mwele Bambam, barabara ya Kaloleni Mazeras, na hii ni tukio ambalo kwamba lilifanyika jana na wanakijiji wameamua kujitokeza na kulaani vikali yaliyofanyika, na wanahitaji mataa na kiwemo na bumps.
bam bam.
Ni kweli?
Awe kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa.
Sawa. Popote ulipo mheshimiwa, naona umeiona hii harakati. Asanteni sana.
Mheshimiwa wetu hapa kazi tunataka.